It is another day, update kuhusu next episode ya 42 ipo hapa. So kabla sija kuomba ujaze bando lako ili tuomoke, leo kwenye kipindi cha Series Profile Analysis, wacha tu yachimbe kwa kina matukio ambayo hayana majibu. Nafikiri baada ya kukujuza yatakusafisha ubongo kwa kina na kisha kupata uhondo mwanana kuhusu hii series. But kuhusu update ya next episode ya 42 nitakujuza, wala usiwaze. Kwanza tuanze na hili hapa. Unakumbuka ile siku Latifa amelala na mzee Gamba kwa ofisi, na baada ya kunusurika katika fumanizi la mkewe, simu ilipigwa na taarifa ikatokea kwa Dennis kuwa mzee yupo kwenye kikao, si ndio? Sasa hapa kuna tukio ambalo halina jibu sahihi. Angalia kwa umakini kipindi Dennis anafungua mlango, alipofika ofisini hakuonesha kutoa funguo, ila alinyonga kitasa akazama ndani, si ndio? Sasa chukua hiyo concept, halafu njoo huku nyumbani kwa Dennis na mkewe na mimi Latifa. Alipohojiwa juu ya yeye kutokuwa makini, Latifa alisema hivi, naomba kunukuu: mimi sio mzembe, mlango niliufunga na funguo nikaweka kwenye matiti, hivyo isingekuwa rahisi kufumaniwa kama unavyodhani. Sasa hapa naona hapako sawa. Unakumbuka nilikwambia weka akilini concept ya Dennis kunyonga kitasa na kufungua mlango pasipo funguo kuhusika? Safi. Sasa hapo funguo zilizohifadhiwa kwenye matiti zilikuwa wapi? Au unataka kuniambia Latifa aliamka baada ya kusikia sauti ya Mama Tina pale mlangoni akiwa anaongea na Dennis na kisha akafungua mlango? Yani baada ya kuondoka Mama Christina, then Latifa akaamka kufungua mlango na kuacha wazi ili Dennis akifika aweze kufungua na kuingia ndani. Na je, hakuhofia kama Tina anaweza ingia bila hodi? Hili ni jambo ambalo nadhani lilikuwa na mistake kwenye kuliweka liwe na mashiko kwa upande wa mwandishi, na ni mambo ya msingi sana kuzingatiwa as a series ina utamu mbaya mbovu. Nadhani mpaka hapo ubongo umenoleka kwa usawa, si ndio? Perfect. And just relax, Timothy nipo hapa bado na kusuka ubongo wako. Tukio la pili ambalo naona kama limesahauliwa, japo huenda hapo mbele tukajuzwa, ni tukio la Loveness kupewa mkoba ambao hapo awali Diana alimkabidhi Kendi au tunze huo mkoba. Sawa, tuseme ni begi. Hili begi kwa mujibu wa makabidhiano ilionekana lina hati miliki za mali kwa upande wa Diana na uwepo wa kitambulisho cha Kisinja mle ndani. Sawa? Sasa katika hili kuna mambo kadhaa yasiyo na majibu ndani yake. Moja, ina maana mpaka leo hii lile begi halijazaa matunda ya kuwajuza mashabiki kuwa ndani kuna nini, kwa maana tulipredict mengi kuhusu begi hili, but yawezekana hapo mbele kunaweza kufichuka na tukajua mkoba ulikuwa na nini ndani yake. Pili, napata mashaka sana, ina maana mpaka sasa Kelvin hajui Kisinja na Diana wapo wapi, kwa sababu mara ya mwisho waliwekeana appointment kwa maana ya Kelvin na Diana ya mazungumzo, na kupo kimya mpaka muda huu, hakuna anayemtafuta mwenzake. Vipengele hivi ni muhimu sana, usione kama hadithi, ila sanaa ya filamu naijua vyema, ndiyo maana nakupa walau maarifa uweze kunielewa zaidi, kwa sababu level zangu za kukupatia maarifa na kukusuka ubongo ni kwa kadri Mungu ananipa nguvu na kunipa pumzi ili niweze kukusafisha ubongo uweze kuelewa zaidi kuliko vile ambavyo wewe unadhani. But nafikiri muda wa Diana na Kisinja kuanza kujulikana ilikuwaje? Ni pale ambapo Kelvin atafanikiwa kurudisha kampuni mahali pake na kuanza kutafuta wafanyakazi wake wa awali wapo wapi, na ndipo tutaanza kupata hadithi juu ya Diana na Kisinja, ni kipi ambacho kiliwakuta. Jambo la tatu, mpaka sasa kifo cha Diana kina fumbo zito sana ambalo halina majibu. Mwandishi yupo vizuri sana kama akawa sawa na hoja ifuatayo. Mara ya mwisho Diana alionekana akionja juisi ile na ilikuwa na sumu ndani yake, si ndio? Je, baada ya kunywa alienda wapi? Maana baada ya kuitafuna ile juisi alikata moto papo hapo nyumbani kwa mzee Gamba. Hivyo ni nani ambaye anajua Diana alipo zaidi ya mzee Gamba na mkewe? Na kusema eti huu ni mwili wa Diana unaotolewa hapa nyumbani ni ngumu sana kutokana na mazingira ya Diana kuzima kule kwa mzee Gamba. Hii ni concept mtambuka, maana haina majibu sahihi kwa sasa, na hata kesho labda ile concept ya Kelvin kuikomboa kampuni inaweza ibua hoja za wafanyakazi wake wapo wapi, na hapo ndipo tukajua mengi zaidi. Tukio la nne, mpaka leo hii hatujui chanzo na kisa cha Dennis kukosana na marehemu Mzee Kelvin na kuingiza ugomvi huo au kuingiza vita hiyo kwenye familia ya Mzee Kelvin na kisasi kikaanza kulipwa. Hili ni miongoni mwa jambo muhimu sana na ni zuri ambalo limeshikilia mwenendo wa series, na nina hakika hapo mbele tutajuzwa tu. Hii ni lazima, labda series iishe kukiwa hakuna majibu yoyote, japo ni ya muhimu sana. So karibu Kibox Media na Utatu Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu series profile analysis za matukio yasiyo na majibu katika episode kadhaa ambazo zimepita, pamoja na update kuhusu next episode ya 42 ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu series profile analysis kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Kulingana na ukimya wa update kuhusu next episode, nadhani kesho au kesho kutwa itatoka. Kwa maana nilizungumza na meneja wa Donta TV lakini hakufanikiwa kunipa update kwa muda kulingana na majukumu ya kazi ambayo wapo nayo. Hivyo nikipata update sahihi nitawajuza muda wowote kwamba ni muda gani inatoka ama ni siku gani inatoka, wala msijali, mpo mahali salama sana. Vipindi vitaendelea na taarifa nitazidi kuwajuza. But tukio la mwisho lisilo na majibu ilikuwa ghafla, Amina na James hatukuwaona, maana mara ya mwisho James alisema hivi anaenda kumchana Amina juu ya kusema ukweli wake kuhusu James na yeye, but kimya kikawa ni kizito, and update juu ya hili nadhani nimeitoa juzi tu hapo, so let keep waiting. Finally, kama kuna tukio nimelisahau nijuze nipate ufafanuzi, na katika matukio hayo unadhani kuna ulazima wa kuyapotezea kweli au lazima yawepo? Drop comment yako. Wana familia ya Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family, as haisomeki, mtu aelewi hicho comment. Labda ume comment kuhusu kujifunza, mtu amekuta umeandika haelewi hicho kiandika, hawezi kujifunza. Hey, maana hii ni familia, si ndio? So see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.